Habarini za saizi wapendwa. Hii ni Official Lee YouTube channel. Leo nitawafundisha namna ya kufungua Adobe Audition 1.5 ambayo inahusika na kurekodi sauti mbalimbali kama vile nyimbo, matangazo na vitu mbalimbali. Kwanza kabisa application yetu ndio hiyo hapo kama unavyoiona, Adobe Audition 1.5. Sasa tunaenda kuifungua kama hivi. Tunafungua kipindi ambacho tumefanya kazi sasa hivi. Hii kazi hii nimeifanya muda sio mrefu kwa kutumia Adobe Audition. Ni kipindi maalum cha redio, tuko tunaifungua kama hivi. Baada ya hapo uta continue later, kisha utasubiri kidogo kazi yako ifunguke. Kufika hapo tayari kazi yetu itakuwa imefunguka. Sasa tunaweza tukaisikiliza kazi yetu kama ifuatavyo. Hem, tuisikilize kazi yetu. Ngoja tuongeze sauti kidogo isikike. Haya, mpaka hapo iko sawa. Hem, tusikilize kazi yetu tulioifanya. Tuna play.
Hali gani mpenzi msikilizaji wa Official Media, karibu katika kipindi cha Nyota ya Kesho ambacho kinakuja kila siku kuanzia Jumatatu hadi Alhamisi muda na wakati kama huu, ambapo huwa tunazungumzia masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Lakini leo tutazungumzia masuala ya kijamii. Mada mezani: je, ni yapi matokeo ya kuwalea watoto katika malezi mabaya? Nakumbuka sitakuwa peke yangu, utapata kuwasikia watu mbalimbali kama vile mtoto, kijana, mlezi, mzazi, viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Pia unaruhusiwa kuchangia mada kwa kutuma ujumbe mfupi kupitia namba 0789862723. Naye kuangazia kipindi hiki, langu jina ni Rehema Edi. Tupate tangazo kutoka studio, tukirejea mada mezani.
Je, wewe ni msichana unaipenda urembo na kwenda kwa wakati? Basi kama jibu ni ndio, Fina Beauty Saloon wanakuletea huduma nzuri ya saloon kama kusuka nywele staili zote, kuosha, kuseti na makeup. Karibu na kwako mitaa ya Komorombo jijini Arusha.
Fina Beauty Saloon inakupatia huduma zote kwa bei nafuu, lakini pia inatoa ofa kwa wale wote wanaosha nywele na kusuka. Tunaweka steaming bila gharama yoyote. Kwa mawasiliano zaidi piga nambari ya simu 0758197399 au 0672191270.
Uzuri wa mwanamke ni wa kuzaliwa nao, ila urembo tunakupatia sisi Fina Beauty Saloon.
Maandalizi ya kumlea na kumwandaa mtoto katika misingi ya maadili mabaya yasiyomjenga mtoto au watoto. Mtoto au watoto hao kukua na kufuata maadili mabaya yasiyo sahihi kwa jamii. Tukamsikilize mtoto akieleza nini kuhusu malezi mabaya kwa watoto.
Matukio ya baadaye endapo anapokuja kuwa ameshapata akili, kuanzia kwenye udogo na hadi atakapokuwa amepata akili. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vya kuzingatia sana.
Wazazi. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Asante kwa kuungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi cha Nyota ya Kesho. Mada ilikuwa ni madhara ya malezi mabaya kwa watoto. Bila kusahau niliyekuongozea kipindi hiki, langu jina ni Rehema Idi.
Okay, hiyo ni Adobe Audition 1.5 ambayo tunaitumia kurekodia vitu mbalimbali kama vile nyimbo, matangazo. Kama ulivyoona hichi ni kipindi cha redio pia tumekitengeneza. Kwa hiyo Karibuni sana, karibuni kwa matangazo mbalimbali na vipindi mbalimbali, hata kurekodi nyimbo pia muda sio mrefu. Karibuni sana. Official Lee_tz, karibuni.